Bwana, nakuletea habari ambayo imejiri mitandaoni kuanzia jana usiku baada ya mtu mzima Harmonize kuachia ngoma inayofahamika kwa jina la Wapo. Ngoma hiyo bwana ni ngoma fulani kali ambayo ameamua kufunga nayo mwaka, lakini ngoma ina madongo fulani ambayo yamelenga upande wa pili. Amemlenga mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na WCB kwa ujumla, na ameamua kufunga mwaka kivingine baada ya kututangazia kwamba ngoma yake ya Ushamba ingeweza kuwa ngoma ya kufunga mwaka, lakini hapa katikati kuna mambo yalitokea, akaamua kufunga mwaka kivingine baada ya kuachia ngoma hii ambayo inafahamika kwa jina la Wapo, na ni ngoma fulani hivi ambayo ina melodi tamu na zenye kufurahisha, lakini ni ngoma ambayo inastahili kuweza kufunga mwaka. Lakini kasoro ni kwamba ngoma hii bwana imeweza kufikisha ujumbe sehemu ya pili, ama imeweza kufikisha dongo sehemu ya pili. Hapa namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, ambako aliweza kumtupia madongo Harmonize katika ngoma zake ambazo alishirikishwa, ngoma inayofahamika kwa jina la Bado Sana ambayo ya mtu mzima Lava Lava, lakini pia kuna ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Shusha ambayo yuko mtu mzima Baba Levo, ambayo ndo ngoma hiyo waliweza kumshirikisha Diamond Platnumz, na Diamond humo katika ngoma hizo ameamua kufanya yake. Sasa leo nataka kukuletea ambacho Harmonize ameweza kukitupa WCB, ama Harmonize dongo ambalo ameamua kulitupa WCB, lakini pia nitajaribu kukuchambulia kidogo ili uelewe namna gani Harmonize ameweza kutupa dongo hilo WCB, lakini pia tutaangalia namna ambavyo Diamond Platnumz ameweza kumtupia Harmonize dongo ambalo Harmonize naye ameamua kulijibu dongo hilo. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe lenye alama nyekundu hapo chini, kisha kutatokea alama ya kengele. Ukibonyeza utapata notification zetu na video zetu mbalimbali. Bwana, ngoma inafahamika kwa jina la Wapo, na ngoma hii bwana ina dakika 4. Sasa ngoma hii kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 4 ni ngoma ambayo ilikuwa ina ujumbe ukitupwa sehemu ya pili. Inaonekana kwamba ameamua kukijibu kile ambacho mtu mzima Diamond Platnumz ameamua kukisema katika ngoma hizo mbili. Ngoma ambayo kuna sehemu ambako mtu mzima Diamond Platnumz katika ngoma ambayo ameshirikishana na Lava Lava alisema kwamba mjomba Mchumari kachinja mang'ombe, lakini cha ajabu hawezi kunizidi, ananizidi ubonge. Sasa ameamua kujibu. Tukianza na ngoma hii ambayo Harmonize ameachia dakika ya 32, maana kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 30 ni biti fulani hivi ambalo ukilisikiliza lina ukakasi fulani na melodi zake ambazo ameamua kuziandika. Dakika ya 32 alisema hivi, kwa nini nijitutumue na dunia sio makazi, vijineno neno vinisumbue hadi nishindwe kufanya kazi. Mama alisema mkuki kwa nguruwe, kuishi na watu kazi, acha atukane hata aniue, nishasamee, mzazi ni mzazi. Hivyo ndivyo ambavyo Harmonize amesema. Lakini dongo hili bwana hakuweza kumsema mzazi wake, baba yake au mama yake, hapana, isipokuwa ameweza kumsema mtu mzima Diamond Platnumz. Tukianza kabisa na sehemu ambako alianza hivi, kwa nini nijitutumue na dunia sio makazi, ni kwamba ni kwa nini aweze kutumia nguvu zake nyingi kuweza kupambana na WCB wakati wale hawampi makazi. Lakini kuna sehemu ambayo sema vijineno neno visinisumbue hadi nishindwe kufanya kazi. Ni kwamba unaweza ukatupiwa vijembe na mtu vikakufanya kwamba ukakosa appetite ya kuweza kufanya kazi, ama ukakosa hamu ya kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo amesema vijineno neno yeye visimsumbue hadi ashindwe kufanya kazi. Ni kwamba kazi yake iendelee kufanyika, lakini vijineno hivyo bwana avipotezee. Ndio maana akusema vijineno neno visimsumbue hadi ashindwe kufanya kazi. Lakini mama alisema mkuki kwa nguruwe, kuishi na watu kazi, acha atukane hata aniue, nishasamee, mzazi ni mzazi. Mzazi huyu bwana aliyomzungumzia ni mzazi Diamond Platnumz, ambako mzazi si lazima akuzae na vitu vingine kama hivyo, hapana. Diamond amemtoa Harmonize mahali ambako sidhani kama leo tungeweza kumjua, lakini ameweza kupambana naye mpaka hapo ambako amefikia. Ndio maana akampa heshima ya kumuita mzazi, mtu ambaye anakusaidia kwa kila kitu. Pengine huenda ikawa Harmonize maisha yake yote yalibebwa na Diamond Platnumz, ndio maana akampa nafasi ya kumuita mzazi. Maana wakati Harmonize yuko WCB, baba yake na mama yake ni kwamba walikuwa huko Chitoholi, lakini Diamond Platnumz ndo akapambana mpaka Harmonize kufika hapa ambako tunamuona. Ndio maana Harmonize akasema mama alisema mkuki kwa nguruwe, kuishi na watu kazi, acha atukane hata aniue, nishasamee, mzazi ni mzazi. Ni kwamba vijembe ambavyo amevitupa mtu mzima Diamond Platnumz, yeye ameshavisamee kwa sababu yule ni Mzazi wake, ndio maana ya kusema hivyo. Lakini beti nyingine ambayo alisema mwezenu na ficha mengi ninayoyaona, kifupi nafunika kombe nikiamini kesho nayo ni siku, mapicha picha sidhani kama nitapona, wanangu wa mtaani mniombee, hii vita ni ya usiku na mchana. Hivyo ndivyo ambavyo Harmonize amevisema. Tukianza kwa kusema kwamba mwenzenu na ficha ficha mengi ninayoyaona, ni kwamba huenda pengine kuna mabala mengine tofauti na haya ambayo tunayaona yakienea katika mtandaoni. Huenda kawa kuna mambo mengine ambayo yanafanyika ya chini ya kapeti hatuwezi kuyaona. Ndio maana Harmonize akasema na ficha mengi ninayoyaona, ni kwamba ni siri yake mwenyewe, anajua kwamba ni mangapi anayaona kupitia na figisu hizi ama kupitia na vita hii ambayo anaipitia kwa sasa. Akasema kifupi nafunika kombe nikiamini kesho nayo ni siku, ni kwamba huenda ikawa kuna mambo mengine mengi yanafanyika, lakini anayapotezea kwa sababu anaamini kwamba huenda Mwenyezi Mungu akamuinua kwa nafasi nyingine kwa kesho yake ambako kutakapo kucha. Lakini pia kuna sehemu akisema kwamba nikiamini kesho nayo ni siku, mapicha picha sidhani kama nitapona, na wanangu wa mtaani mniombee, hii vita ni ya usiku na mchana, kwamba anahitaji dua zetu kwa wingi, kwamba dua zetu zinaweza zikamfanya yeye kuweza kufika mbali zaidi, kwa sababu vita ambayo anakutana nayo kwenye mziki za safari hii ni vita ambayo anapambana nayo usiku na mchana. Maana wewe unapopanga ngoma, kuiandika ngoma ambayo ina ujumbe kwa mtu fulani kumfikishia, wakati unafahamu ni hasimu wako, ujue naye hasimu wako kule alipo naye anachukua time hiyo hiyo kuweza kuandaa ngoma ambayo nayo itakufikishia ujumbe wa kuweza kukufikia wewe huko uliko. Ndio maana akasema hii vita ni ya usiku na mchana, haijalishi ngoma hiyo inaandaliwa kwa muda gani. Huenda ikawa ngoma inaandaliwa usiku ama mchana, asubuhi, lakini vita ni popote pale na muda wote vita inaweza kufanyika. Lakini kuna sehemu ambako amesema kuna watu na viatu, ni kwamba wanatamani kidogo nilicho nacho na wao pia waweze kukiongezea kwao. Ni kwamba hivyo ndivyo ambavyo Harmonize ameweza kusema. Lakini kuna sehemu ambako amesema Mola nipe ujasiri kwenye kufanya maamuzi, zidi nikuze akili isinipoteze mirusi, uniamshe alfajiri kama jana na juzi. Na hiyo ni beti ya 4 ambao wameifuatilia ngoma hii. Harmonize amesema Mola nipe ujasiri kwenye kufanya maamuzi. Unajua bwana, maamuzi ni kitu cha busara sana na cha hekima. Huenda ikawa ukachukua maamuzi alafu yakawa si vyema sana. Ndio maana Waswahili wanasema kwamba usiahidi mtu ukiwa una furaha, lakini pia usitoe hukumu wakati una hasira. Maana ukitoa hukumu wakati una hasira huenda ukafanya jambo baya, alafu hasira ikishaisha ukaona kwamba da, kumbe kile nilichokuwa nikifanya ni kibaya. Lakini pia usimwahidi mtu kitu wakati unajijua una furaha. Unaweza ukajikuta furaha yako ikakupelekea ukamwahidi mtu gari, alafu mwisho wa siku furaha ikiondoka unawaza kwamba lile gari utamnunuliaje. Ndivyo ambavyo amesema Mola nipe ujasiri kwenye kufanya maamuzi. Isipokuwa Harmonize amemuomba Mungu ampe ujasiri ili aweze kufanya maamuzi. Zidi nikomaze akili isinipoteze mirusi. Bwana mirusi bwana tunaifahamu mirusi ambayo ikipigwa unaweza ukashangaa kwamba mirusi inapigwa kwa namna gani. Kila mtu ana staili yake ya kupiga miruzi. Miruzi inapokuwa mingi na watu tofauti tofauti, unaweza ukasikia raza fulani hivi ya miruzi ile inakuwa ni tofauti, kwa hiyo ikakuchanganya kwamba hii inayotoka huku ni ipi na hii inayotoka huku ni ipi. Ndio maana akasema isinipoteze mirusi, kwamba mirusi inapopigwa bwana aweze kutuliza akili yake, wakati huo Mungu amkomaze akili hiyo ili aweze kuwa protect ya kuweza kuilinda hiyo mirusi isiweze kumpotesha. Lakini mwisho akasema uniamshe alfajiri kama jana na juzi, ili aweze kuamka mapema kuweza kufanya mambo mengine mengi. Kama tunavyofahamu kwamba kwenye mafanikio kama hujatumia muda wako mwingi wa kuamka mapema ili kuweza kufanya mafanikio haya, hakuna ambacho kinaweza kikaendelea. Ni lazima uchukue muda wa haraka kuamka mapema ili kuweza kufanya mambo mengi mengine mengi. Lakini kuna ambayo tumeweza kukusanyia wewe msikilizaji. Kuna sehemu ambako Harmonize amesema watakuita mwanga kibonge kwa dharau ili wakucheke. Kama baba na mama ndo nguzo ya dunia, wapende wote, sio wa kike anacheka, anacheka, wa kiume analialia msaada wowote. Bwana, hilo ni dongo ambalo Harmonize amelitupa pale WCB alivyosema watakuita mwanga kibonge. Inafahamika kwamba katika ngoma ya mtu mzima Diamond Platnumz akiwa na Lava Lava, kuna sehemu alisema mjomba Chumali kachinja mang'ombe ili amzidi kwa kiti, lakini cha ajabu kamzidi ubonge. Na ndivyo ambavyo Harmonize amemaanisha hapa kwamba watakuita mwanga kibonge, kwamba swala lile la kuchinja ng'ombe huenda ikawa Harmonize anajishirikisha na ushirikina zaidi ili kuweza kujibusti katika mziki wake, na ndio maana akamaanisha kwamba mjomba Mchumali kachinja mang'ombe ili amzidi kwa kiti, lakini imekuwa ni tofauti. Lakini akasema watakuita mwanga kibonge kwa dharau wa kucheke, lakini kuna sehemu alisema lakini cha ajabu kamzidi ubonge. Ni kwamba Harmonize ameona kama amezaraulikwa kuitwa mwanga na kibonge pia. Wale ambao hawajaelewa ubeti ule sasa nafikiri wameweza kuelewa kwamba mjomba Mchumali kachinja mang'ombe ili anizidi kwa kiti, cha ajabu kanizidi ubonge. Na ndivyo ambavyo amemaanisha mtu mzima Diamond Platnumz kwamba swala lile la kuchinja ng'ombe ni kwamba huenda ikawa Harmonize amejishirikisha katika imani za kishirikina ambavyo ndo zimepelekea kwamba aweze kuchinja ng'ombe yule ili aweze kushinda mziki zaidi, lakini imekuwa ni tofauti na Diamond ametafsiri kwamba amemshinda ubonge tu, lakini kwa mziki bado sana. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Harmonize. Amelalamika kwamba watakuita mwanga kibonge kwa dharau wa kucheke. Kuna sehemu akasema kama baba na mama ndiyo nguzo ya dunia, wapende wote, sio wa kike anacheka wa kiume analialia bila msaada wowote. Kwamba baba na mama hakuwa anamaanisha kwamba wazazi wake wawili ambao wamemzaa ama wamemlea mpaka kufikia hapo, hapana. Hapa amemaanisha kwamba mtu mzima baba ni mtu mzima Diamond Platnumz, kwamba mama huenda ikawa na furaha ya kuweza kufanya lile ambalo analifanya mtoto wake akacheka, lakini baba kwake ikawa kwamba analialia bila kumpa msaada. Ni kwamba unapomuona mtoto anafanya kitu ambacho akikustahili kuweza kukifanya, basi linaweza likawa tofauti kidogo, unabidi umuonye mtoto ili aweze kukaa sawa, lakini sio baba analialia ili bila msaada wowote. Sasa unapomuona mtoto anafanya kitu cha ajabu, usinani, unataka tukiwa kumkemea ili aweze kufanya mambo mengine mengi. Na hicho ndicho ambacho kifupi tumekuandalia wewe msikilizaji wa Msafi Media, kile ambacho dongo ambalo amelitupa Harmonize WCB. Ngoma ni kubwa na ngoma ni ndefu, lakini si tumechukua vile ambavyo vinatuhusu na kuweza kukufikishia ili uweze kujua kwamba ni namna gani mtu mzima Harmonize ametupa dongo pale WCB. Lakini tumesubiria kuona kwamba mtu mzima Diamond Platnumz kwamba anaweza kujibu, na katika kuingia katika ukurasa wake wa Instagram kwa bahati nzuri ama mbaya tukufanikiwa kukuta kidongo chochote wala majibu yoyote isipokuwa amemuishi bosi wake Babu Tale leo kwa kuzaliwa, kwa siku hii ya leo kuweza kuzaliwa Babu Tale ameweza kumuishi. Lakini pia kitu ambacho kimetufurahisha zaidi ni kumuona mtu mzima Harmonize ama Konde Boy naye kuweza kumuishi bosi wake wa zamani huyo. Na hii ngoma bwana ilivyotoka, watu wengi walitafsiri tofauti tofauti, wengine wakasema kwamba huenda ikawa Harmonize ameweza kurudisha mpira kwa kipa, kwamba Harmonize anatafuta njia ya kwenda kuweza kuomba radhi. Maana hii ngoma ya Harmonize ni ngoma ambayo ina madongo, lakini madongo yake kidogo kwamba design kwamba yana appreciate kile ambacho Diamond anakifanya, ni kwamba yanakuomba radhi fulani kwamba tuweze kusameana na kuweza kuyafanya mambo yote yakaisha. Lakini pia Harmonize ikumbukwe kwamba katika baada zile nyimbo kutoka za Diamond Platnumz pamoja na Lava Lava, lakini pia Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo, Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kujibu Instagram live, alisema kwamba ngoma nyingi zimeandaliwa kwa ajili ya kuweza kumsema yeye Harmonize ama Konde Boy. Lakini ukiachana na hilo, katika posti ambayo katika ukurasa wake wa Instagram aliandika neno kwamba anataka kuachia ngoma ya mwisho ambayo itakuwa ni ngoma ya mabishano ya mwisho. Lakini cha kustajabisha, Harmonize aliandika posti hiyo kisha akaifuta na hatukuweza kujua ni namna gani amemaanisha, lakini tunaangalia kwamba huenda ikawa hii ndiyo ngoma ya mwisho kuweza kuisema WCB ama kuwa na ugomvi na WCB. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe ulioko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele. Ukibonyeza utapata notification zetu na habari mbalimbali. Asanteni.